Haya, karibu sana, tuendelee katika episodi ya 7. Burudani inaendelea. Maoni nimeyaona, nimepata jumbe kutoka kwa wadau kadhaa wakilalama ya kwamba wamepata shida wakisikia lugha zingine kama Kifaransa hivi. Hasa nikamuuliza mtu, kwani wamenisikia mimi nikitafsiri Kifaransa? Acha nikuambie nini cha kufanya. YouTube wame update kitu fulani katika application yao hii ya YouTube na imeenda duniani kote, lakini nafikiri kwetu Tanzania bado, ila kwa wale walioko nje ya Tanzania watakuwa wanaendelea kuitumia. Inaitwa automatic dubbing. Yenyewe inafanya auto translate, inatafsiri automatic. Kwa hiyo nitakueleza nini cha kufanya ikiwa unakutana na changamoto kama hizo za lugha tofauti. Sawa eh? Karibu sana, tuendelee mbele kuanzia hapa.
啊？
Sasa angalia Miss Yao akiwa busy na mwenzie hasimu wake namba moja hapa
那又呢？
我
waandishi wa habari walikuwa wakitazama kila kitu.
说个简单
Kwa hivyo basi mwenzie hakutaka kuonesha tofauti.
豆腐，你会炖
Akasema mimi najua nini ambacho kimetokea.
豆腐，对炖不简单吧？
Kuna namna tu, kuna mambo yamefanyika. Ndio maana umehakikisha nafasi unaipata.
鼓鼓掌。
姚小姐，咱们要不我们先走吧？
Miss Yao, mimi nafikiri tungeondoka mara moja, tuna ratiba zingine.
对啊，
就几耽 误吗？
Sasa huyo ni Nana, alikuwa akimpa ratiba zake. Lakini hasimu wake namba moja akawa sasa kidogo kama vile anamzingazinga.
我怕什么？可是女一号，像我这种长得漂亮的人，大
Akasema unajua mimi ni mkali tu siku zote na nikikaga kwenye hizi kazi waga na baruza.
都不行的。
Sasa sijui wewe unataka nini kingine.
绕口令来，
Nafikiri watu watajionea tu tutakapoianza hii kazi. Mimi mtu fulani hivi najikubali sana.
切要回去背台词。
Kwa hiyo basi nafikiri hii pia itakuwa ni sehemu ya mimi kuonesha uwezo wangu. Au unasemaje Miss Liang?
口令吧。
Vipi, ungependa tufanye mazoezi pamoja?
真有一天上女一号，
Wala usijali eh? Mimi ndio kiongozi, ndio mhusika mkuu katika hii tamthilia. Basi alimwoshia mbele ya waandishi wa habari ili mradi kuzua gumzo tu, kama umjuavyo Miss Yao, mtu fulani mwenye mambo mengi sana.
我们
Sasa akiwa anaenda na nani, akasema hebu angalia kule.
姚小，你已经买了很多东西了，还要再……
Leo nimenunua vitu vingi sana
要嘛，
可是，
na ninapenda kufanya hivi pale ninapojisikia tu niko bored. Naenda kuongezea vitu kadhaa, nitakuomba unisaidie kuvibeba.
又不是我的。
Sasa Nana ananuna. Mwambie hilo ndo tatizo lako, unapenda sana kuwa mvivu wewe. Wakaanza kuongozana mdogo mdogo, taratibu taratibu, pole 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 pole. Ghafla likadondoka bango. Sasa akashtuka. Hii ni nini? Unajua bado ilikuwa kidogo tu.
这证明大难不死，必有后福。
Sasa inaonyesha dalili ambazo si njema. Lakini kaja gari fulani mbele yake, akiwa bado anashangaa pale. Basi libidi asogee kuona nani katika gari ambaye basi anataka kusema naye.
怎么下？
Mwambia Miss Yao, mbona hivyo?
平 不是挺得意的吗？
Jamani, superstar tena unatembea kwa miguu?
2 号，
Kumbe ni wewe. Basi bibi akamwambia, nilikuwa tunataka nikwambie,
送你哦，就别戴这么大的帽子，
yaani usio unavaa hilo kofia unaonekana kama una kichwa kikubwa sana.
就像刚才那块牌子。
Na hiyo tu ni sign ya wewe kwamba ulipopita tu hata mabango yakaanza kuanguka.
你
Sasa Miss Yao hapendagi kuzoeleka.
哎，
Wewe unaniambia hivyo kama nani?
好人，
Sasa usianze kujifanya kama huna hatia. Mbona unakuwa mkali ghafla?
要怎么样？
Kwani wewe unataka nini?
很简单，
Akamwambia, sikia, ni kitu simple tu.
出现在开机典礼上。
Nisingependa uje katika sherehe za ufunguzi kesho.
次你上街的时候，会不会
Manake siwezi kusema kwamba kesho tena ukija tutakuwa kama vile ulivyonifanyia leo.
你砸坏了可怎么办？
Sasa nisingependa kukuharibia sifa yako. Wewe unanitishia?
这可不是威胁，
Hapana, mbona hicho si kitisho?
告
Nimesema tu kama kitu cha kiungwana.
也可以当我没说过。
Na nitajifanyisha kana kwamba sijakwambia chochote. Wakaagana kwa mbwembwe zote, kila mmoja akipita pale akiwa anashuhudia yanayoendelea. Basi alikasirika sana. Mara nyingi huwa hapendi kushindwa.
看什么看？
Sasa mwambie unashangaa nini?
姐，还是算了吧，犯不着为了一部戏丢了性命啊。
Lakini Miss Yao, mimi naona kama hii nafasi itakuingiza kwenye matatizo, si uachane nayo tu.
绝对不服的，
Yaani nini? Yaani kwamba nimwachie tu kirahisi?
要参加
Hapana, kesho mimi nakuja kuhudhuria kama kawaida.
当女一号，
Mimi ndo mwigizaji bora kuliko wote.
捡包啊！
哦，
Basi anamfokea Nana, wewe unashangaa nini? Tembea haraka sana. Bibi akaondoka, lakini angalia mawazo yamemjaa kweli kweli kichwani siku ya leo. Kila muda amekaa akiwaza jambo moja tu. Lakini angalia, alikuwa amesimama hapa akiwa anavizia.
Kidogo kijana akatoka.
早上好。
Za asubuhi.
现在都已经中午了，
Wewe unasema za asubuhi, saa hizi tayari ni mchana. Ah, habari za mchana.
你想说什么呀？
Unataka nini?
之前呢，
Ah, ni kuhusiana na kitu tulichoongea mara ya mwisho.
澄清，
Najua kama hatukuelewana hivi.
时间没有，
Nimekuja tu kukuomba radhi.
当然有。
He, hatukuelewana kivipi?
当你想要捉妖，我也
Najua sana kama wewe yani unataka sana kuyakamata majini, si ndio?
不同的
Sasa unajua mimi na wewe yani tunavyotafsiri hayo majini ni tofauti.
妖，狐狸精啊，
Mimi kwangu mtu yeyote asiyenipenda ni kama jini, kama mchawi.
能怪我吗？
Kwa hiyo ndio maana utanilaumu. Maanake uelewa wetu ni tofauti. Haya haya basi sawa sawa basi niwie radhi.
啊！
Au haitoshi hata nikikwambia niwie radhi.
明星跟你道，
Mimi ni superstar mkubwa yani nakuomba msamaha wewe, alafu unisamee. Akamwambia sihitaji chochote. Sasa bibi akamwambia, basi naomba uendelee kuwa bodyguard wangu, wala sihitaji.
我的保镖，
He, we vipi?
说，
Yani kwamba maisha yangu yawe hatarini kwa ajili gani?
如果参加开机发布会的话，
Unamjua huyo Miss Lian? Kesho kutakuwa na siku ya ufunguzi. Na ajua ameshajipanga kuniharibia.
相信他的能力应该比我强吧。
Mimi nafikiri ungetafuta mtu mwingine dada. Hapana, siwezi kukuacha wewe nikamtafuta mtu mwingine.
这个学校我就
La sivyo sasa nitamwambia baba hata wewe utaruhusiwa kuingia kabisa hapa. Ah, basi ni sawa. Kuliko niendelee kuteseka hapa bora mniondoe. Akaanza kulia.
明霞，
Basi ni kilio ambacho chenyewe ni cha kuigiza tu.
圆
Anasema unajua mimi ndoto yangu ni kuwa mwigizaji.
圆了，
Sasa kama sitakuwa mwigizaji, sasa kuna haja gani ya kuishi?
有什么意思？啊！明霞，你最大的梦想就是捉妖，
Wewe ndoto yako ni kuinda majini.
你的生命要是受到了，
Maisha yako yote umeyaweka hatarini, unawinda tu majini.
办呢？
Kama ingalikuwa wewe ndo mimi ungefanyeje? Basi amelia kweli kinafiki. Sasa jamaa atambembelezi mpaka amechoka. Yaani ndo ile lia wewe ukishachoka nyamaza. Akatoa kitambulisho cha babake.
这个手令，你拿着。
Unaona hii? Sasa utamtii amri yangu au?
开机发布会，
Kesho ni siku ya ufunguzi. Lazima nihudhurie.
万一我有什么
Kitu chochote kikinitokea mimi,
不要后悔。
basi usije ukajutia. Akamwachia kile kitambulisho cha babake. Unajua sasa anapokuwa anatembea nacho, amri ni kama ametoa mzee mwenyewe. Usijali kuhusiana na swala la lugha, nitatoa ufafanuzi nini ufanye. Na kama una rafiki au jamaa yako ambaye amekuwa akikwambia malalamiko ya namna hiyo, nitakusaidia umwambie afanye nini.
哎呦，我
Sasa Nana anajaribu kutengeneza yani visingizio kwamba nasikia kama tumbo la kuharisha.
给你找错，
Amwambia nenda kahare chooni.
怕了梁云上。
Wewe mbona una shukrani? Yaani unataka kuniacha hapa mimi niende mwenyewe?
小小，
Mimi si yao, lakini nisikilize.
我是对你最忠诚的。
Mimi ndio mwaminifu zaidi kuliko wote kwako.
有难处啊，
Lakini sasa napitia wakati mgumu.
亲。
Mamangu ana umri wa miaka 80, sasa ana matatizo mengi. Sijui hata nifanyeje.
你今年多大岁数啊？
Wewe una miaka mingapi? Unatimiza miaka mingapi mwaka huu? Mamako ana umri wa miaka 80.
才生的你吧？
Kwamba alikuzaa akiwa na miaka 60. Mbona kama mwili wake basi utakuwa sio wa kawaida? Bibi akawa ameshtukiwa. Alianza kulia.
有个缺了腿的哥哥要照顾，
Lakini pia natakiwa nimtunze kakaangu.
妹妹呢？
He? Yaani kwamba unataka kuniambia una ndugu?
妹妹她，
Na mdogo wangu wa kike.
妹妹她，
Anaanza kulia tena kuhusiana na mdogo wake wa kike.
啊，起陪我到底，
Sasa inatosha. Kama basi wewe ni mwaminifu, endelea kuwa na mimi mpaka mwisho.
滚！需要
Hata na mimi sijali pia na matatizo yangu eti.
姚小姐，姐，
Wewe misi yao, mimi ndo mtu mwaminifu zaidi kwako.
力气没有生命重要。
Lakini unajua wewe unajiangalia wewe tu. Hapo akageuka akasepa. Basi akakasirika sana. Akaanza kumuita kwa ukali, maana yake anaona kabisa bibi anataka kumletea kujua.
男人才能够欣赏我的美。
Aya basi ngoja tutaona mpaka mwisho. Anza kwa sababu msaidizi wake kaondoka, akawa anaelekea huko katika huo ufunguzi akiwa peke yake. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa kama anamfuata nyuma hivi. Alishtukia.
你谁啊？
Wewe ni nani?
干嘛跟着我？
Kwa nini unanifuata? Huyu mtu alikuwa amebeba kitu kama vile birika. Wewe usije ukanisogelea.
别过来！
Nimekwambia usije ukanisogelea.
你看我长这么漂亮，怎么？
Si unaona mimi jinsi nilivyo mrembo eh? Unataka kunifanyaje?
我胸是胸，腰是腰，多迷人啊！
Usije ukaja hapa kumbe una nia ya kuniloga wewe.
太监嘛！
Au wewe ni mchawi?
Basi yule jamaa akamwagia oli chafu bwana, yaani unaambiwa gauni lote likawa limeharibika. Dakika ile ile inatokea Honda. Yule mwamba anazolewa, anaenda kuangukia huko katika mto. Haraka sana alikuja hapa alikuwa ni Mingsha. Mwambia sasa nisamee nimechelewa.
是最痛苦的，
Lakini ulichofanywa hakikuwa haki.
是要参加开机仪式，要
Vipi, si ulikuwa unahitaji kwenda katika sehemu ya ufunguzi? Panda hapo. Basi alipakia haraka.
嗯，
你确定不用换身衣服再去？
Una uhakika kuwa hutaki kubadilisha nguo zako?
既然梁云上要我好看，我就要在全世界面前。
Kwa kuwa basi mwenzangu ambaye ndio simu yangu namba 1 atakuwa ameshawahi na mimi nataka kufikishwa kwa wakati. Sasa badala ya kwenda kubadilisha zile nguo, yeye aliwahi hivyo hivyo bila ya kujali ya kuwa basi nguo zake zitakuwa zimemwagiwa oili chafu.
注意一点，今天的开机一定不能出差错，知道吗？
Maelekezo yalitolewa kwa baadhi ya mabodyguard. Director alisema hataki lolote leo liende tofauti.
咱们场地布景搭的
这个姚碧桃有没有时间概念啊？
Mbona huyu Yao mpaka sasa hajafika kwa wakati?
打过电话了，
Nishampigia simu lakini simu yake imezimwa.
人了，怎么到现在还没来？
Kwa nini mpaka sasa hajafika? Miss Lian akaenda kwa director. Hey, director
接了其他戏，不会来这部戏了。不如
alisema kuwa atachukua movie nyingine, hataki tena movie yako. Director akashangaa.
去也不是办法。
Unajua si vyema kuendelea kusubiri namna hii.
即使吉利了，
Tunaendelea tu kuchelewa na hizi zinaweza kuwa ni dalili sio nzuri.
不用担心。
Lakini usijali.
错误在他来，你也有说辞啊。
Yeye ndo aliyekukosea. Mimi najua wewe huhitaji hata kuhangaisha akili yako.
各部门准备，
Haya jamani, andaeni kila kitu kiwe sawa. Lakini muda ule ule Miss Yao akawasili. Sasa gauni limechafuka kwa mauoi.
张云上就不敢对你下手了。
Wala usijali tena, hakuna mtu atakaye kugusa. Huyo hii ndio kusema alikuja na bodaboda superstar.
你们几个跟我过来。
Sasa angalia, gauni limwagiwa oili chafu. Waandishi wa habari wote wakaanza kumtazama.
迟到了。
Vipi, imekuwaje umechelewa mpaka sasa hivi?
而且你身上这么多墨水，
Kuna mtu mmoja aliniletea mabalaa, alinimwagia oili chafu,
是这样的，我在街上遇到了一位老人，是来卖，
ndio maana nikawa namna hii. Huyo mtu ni mtu mzima kidogo, alikuwa amebeba hiyo oili chafu katika jagi.
老人给撞了。
Sasa mimi nimeshindwa kuelewa kwa nini alinifanyia vile.
我为了照顾老人，所以才来晚。
Kwa hiyo wakati nikihangaishana naye ndio maana nilichelewa.
也是这种人，我们应该多多弘扬这种正能量。
没错没错。
Watu wengi walimkubali wakisema ni ukweli. Huyu si rahisi kwamba eti angechelewa eneo la tukio. Hana tabia ya namna hiyo. Director alipata kuelewa kwamba kilichompata bibie ndio hicho. Anaingia moja kwa moja katika sehemu ya kubadilishia, mahala ambapo pia huwa wanafanyiwa makeup na mambo kama hayo. Kwa hiyo nyuma yake ni Miss Lian. Na yeye sasa amekaa wamegeuziana mgongo.
好了，好的。
Inatosha, unaweza ukaenda.
怎么样？
Unaionaje hiyo?
来了？
Vipi?
躲得了初一，躲不了15，我就不相信你永远。
Usidhani kwamba kwa sababu ulifanikiwa leo utakuwa ukiendelea kufanikiwa kila wakati.
我是怎？
Na usidhani kwamba kwa sababu hukuonekana basi utaendelea kuwa mjanja.
他的
Ninaye bodyguard na mimi sasa hivi anajua sana martial art.
呢？你可以去问问你。
Sasa endelea, nenda kaulize, nenda kamuulize na wewe ulimtuma, atakwambia jinsi alivyochapa.
善男，要是对我一分不好，我一定。
Sasa mtu yoyote akisubutu kunigusa tena ndipo atajua mimi ni nani.
对了，要对付我吗？
Si ulijifanya kwamba wewe ndio mjanja?
看看最后究竟鹿死
Sasa utanijua mimi ni nani mpaka mwisho, tutaelewana tu.
啊！我还有更厉害的呢。
Halafu unaonaje basi nikikupatia kitu kizuri? Akamlisha kitu fulani. Mrembo akaanza kukohoa. Wewe, iko kilikuwa kitu gani?
这儿啊，
Akamwambia hii ni sumu.
每个月呢都要吃解药。
Sasa kila mwezi utalazimika kula kidonge hiki ili uendelee kuishi.
你要而死
La sivyo utumbo wako utaoza kabisa.
事儿不了你的，
Na hilo likitokea basi hakuna atakayeweza kukusaidia. Sasa basi bibi Lian, Miss Lian amesha meza alichopewa. Anataka kujitapisha lakini hawezi. Ametishiwa kwa kuambiwa hivyo. Sasa sijui kweli. Acha tuone.
那个梁云上再没有为难你了吧？
Nina uhakika kwamba huyo binti atakuchezea tena.
哪敢为难我呀？
Kwanza anathubutu vipi kunitania mimi?
哎，你让我给他吃的是什么呀？以后每个月
Kwa hivyo kile ulichonipa nimpatie kwamba kila mwezi atameza kidonge?
是一颗入口即化，
Hapana, kile ni kidonge, ni pipi ya kawaida tu inayoyuka kama pipi zingine.
是想一个月给他吃一颗话梅。
Ile ni kama tumempa tu pipi ambayo itamtisha. Hey, kumbe wewe unajua sana kudanganya. Mwambie ni vitu vya kawaida kwa watu wanaokutishia tishia.
说这次我要好好
Hata hivyo nilikuwa nataka nikushukuru kwa kila kitu ulichonisaidia.
说吧。
Sasa hebu niambie.
我的签名照呢？
Unataka nikusaidie picha?
不如这样吧，
Au unaona labda aya basi sawa, nitakupa na busu pia.
大小姐，有自信啊，
Sasa sijui nini kinakufanya mpaka unajiamini namna hiyo.
喜欢你。
Unadhani kuwa kila mtu atakuwa anakupenda?
喜欢我呀？
Mimi sijui na wala sitaki kujua kama kila mtu ananipenda.
都不喜欢我的，
Najua hata yule mwanamke hanipendi kabisa.
我要。
Sasa kipindi hiki wewe ndio utatakiwa unisaidie.
你有什么愿望？
Haya, niambie kitu gani unachotaka nikusaidie, niambie.
嗯，
Basi kijana akamwambia,
哎，说嘛说嘛，
bana, nimegairi.
天上
Awe niambie tu, niambie. Ukiniambia wewe nitakusaidia.
没有我做不到的。
Si unajua mimi ndio mtoto wa profesa.
我想去参加今晚的捉妖行动，
Mimi nilikuwa nataka niwe katika sehemu ya watu watakaoenda operation usiku wa leo.
这是有点难办啊，一向特别严厉。
Hiyo kidogo itakuwa ngumu kwangu. Instructor Duan sijui kama atakubali. Labda nitajaribu kuongea naye.
嗯，有了，
Ha, kuna ujanja nimeupata.
寻找一下这次行动的地址，
Nitajaribu kuchunguza ni wapi hayo mambo yanaenda kufanyikia.
不就行了吗？
Alafu nitaangalia jinsi ya kukupatia kibali cha kutoka.
可以吗？
Ah, kumbe inawezekana.
啊，
Ndio. Wewe subiria tu taarifa yangu. Basi kijana akafurahi sana kwamba anaenda kupata nafasi ya kujumuika katika ile operation. Mara ya mwisho alimzuia kwa sababu alipotoka hapo shuleni alichelewa sana kurudi.
小平，最近发现吗？
Xiaoping,
没有。自从败以后，就一
sijui tufanyeje kwa sababu inaonekana kama kijana anataka kutoka leo usiku.
去。
Sasa tunafanyeje?
越是沉默，越有更大的动静。
是，我知道了。
Anamwambia jitahidi kuendelea kuwa mtu unayetunza siri. Lakini wakiwa hapo kuna kitu aliona kama kipepeo.
主人，你看有风筝。
Akamwambia tazama.
嗯。啊，主人，你看这上面好像有字啊。
Hebu tazama, kuna kitu kimeandikwa hapa.
酒庄仓库墨渊老巢，今晚大聚会，可以。
Basi ilikuwa ni taarifa ni wapi ambapo
包系统后，咱们已经很久没有收到。
wale wanaowinda majini wanakwenda kufanya operation usiku huo.
不过今晚这个大聚会，
Na vile vile pia taarifa ilikuwa inasema wazi kwamba Mingxi atakuwepo huko.
求证了，我都得试一试。
Ndipo Chengsheng akaanza kupatana na mwenzie.
可是主人，
Sasa mwambia, kwa hiyo umepanga utafanyaje?
不会轻易涉险的。
Akamwambia nataka kwenda kujaribu mimi kwa nafasi yangu.
不能告诉幽童，他一个什么分寸，
Usimwambie Yutong chochote. Hahitaji kuingilia mambo kama haya.
那就麻烦了。
Atakuwa tu amejiingiza kwenye matatizo.
倾城，
啊，主人他走了。
他去哪儿了？
Mbona namuona kama anaondoka?
情报
Kuna taarifa moja ameipokea sasa hivi.
什么？
Ilikuwa ni taarifa ya nini?
居然都不叫我！
Kwa nini mimi sijashirikishwa?
他去哪儿了？
Haya, niambie haraka ni wapi alikoelekea. Sasa mimi nitajuaje?
我自己去问。
Wewe muongo sana. Unajua zaidi, unajua sana alikoelekea. Akashindwa kuzuia mtoto asitoke. Anaitwa Yutong. Kwa hivyo leo ameenda tena kwa mara nyingine. Kumbuka Qingsheng anamsaka, anamtafuta sana Mo Yuan. Anamsaka Mo Yuan kwa sababu anajua ndio adui yao namba moja, kwa sababu naye pia anaendesha viumbe ambao sio binadamu.
不好意思啊，我马上
Lakini kwa bahati mbaya sana anawatumia viumbe hao kufanya maovu. Sasa Yutong alikuja kumuona jamaa.
又闯进来。
Kwa nini umekuja saizi? Akamwambia Qingsheng yuko wapi? Ah, wewe vipi tena, wewe si ndio unakuaga naye?
说你这儿有墨渊的下落吗？
Inasemekana kuwa amejua wapi Mo Yuan aliko.
到了，他中计了，
Unasemaje? Itakuwa anaenda kwenye mtego.
赶紧找人呐！
Inabidi tuende tukamwokoe haraka. Wakapanga waondoke haraka.
这次捉妖任务到底在哪儿呢？怎么就找？
Sasa bibia huku naye Misi yao alikuwa akitafuta ile assignment ambayo wamepangiwa vijana kule kwenda kuifanya ni wapi walikopangiwa. Babake akamkuta, yani profesa, unafanya nini ofisini kwangu wewe?
我这干什么呢？
我找书看。
Kuna kitabu nakitafuta.
你不总是让我看书吗？
Sasa najua nikikuomba hutaniruhusu nikisome.
这么乖吗？
Vipi, umeshindaje leo? Mambo yako yameenda vizuri sio?
是来我书房捣乱，
Sasa ikiwa unajaribu kutengeneza shida hapa, ujue mimi sitakuwa rafiki yako kabisa.
都弄乱了。我告诉你，
Haya mtazamaji, tutaendelea katika episode inayofuata, lakini sasa ngoja nikupe maelekezo. Nilitoa maelekezo fulani kuhusiana na wale ambao mmepata shida kwamba mkija mnakuta video inazungumza lugha ya tofauti, yani kwamba labda mimi nasema Kiswahili lakini unakuwa unasikia labda lugha nyingine, Kijerumani, Kifaransa na lugha ambayo huielewi. Nilikwambia kwamba YouTube wameanzisha huduma au wameongeza huduma mpya ambayo inaitwa automatic dubbing. Yani maana yake unaweza kusikiliza kwa lugha unayoongea wewe, yani unayosikia wewe. Maana yake kama mlivyokuwa mnazoea kusikiliza michezo fulani fulani, labda unakuta wanazungumza Wazungu au Waarabu, lakini unasikia kwa maneno ya Kiswahili, basi ndicho ambacho sasa hivi YouTube wamekiweka katika application yao. Sasa jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya ili kusudi kama ikiwa umefungua video na ukasikia lugha tofauti ambayo huielewi, ni jinsi gani ambavyo unatakiwa kufanya? Kwanza utaenda pale katika sehemu ambayo basi imeandikwa setting, sawa eh? Nenda pale kwenye setting ambayo ni ya video hiyo unayoitazama. Halafu kwenye setting pale chagua option ya audio track. Utaona kuna option imeandikwa audio track. Kwenye audio track maana yake ni hiyo, hiyo sauti unayoisikia wewe sasa, kwamba ikisema Kifaransa kinini kama mimi ninavyozungumza sasa. Wewe unachohitaji sasa ni kuchagua option inayoitwa inaitwa original language. Yaani nenda moja kwa moja kwenye option iliyoandikwa original language. Maana yake utasikia katika lugha original ya kile ambacho sisi tumekitengeneza kutoka studio. Kama nimesema Kiswahili basi tutasikia kwa Kiswahili. Karibu sana, tutakutana kwenye episode inayofuata.